Mary Prisca Mahundi ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya baada ya kuchaguliwa na mkutano mkuu wa UWT Mbeya uliofanyika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST mwaka 2020. Baada ya kuchaguliwa ubunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya ili kuweza kuwafikia kwa karibu zaidi wanawake, Mhandisi Mary Prisca Mahundi alianzisha taasisi ya Mary Prisca Women Empowerment Foundation MWEF, ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo mkurugenzi wake ni Mhandisi Mary Prisca Mahundi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, ambaye pia ni naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambapo tangu kuanzishwa kwake naye kama mbunge ametumia zaidi ya shilingi milioni 630. Taasisi hiyo ilizinduliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson, mnamo Julai 6 mwaka 2021 katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ikiwa na lengo la kuwakwamua wananchi kiuchumi bila kujali itikadi zao.
Tumeona lile bango pale. Lile bango limeandikwa Mary Prisca Women Empowerment Foundation. Pale chini maneno makubwa ya Kiswahili, twende tukue pamoja. Ile ni taasisi isiyo ya kiserikali kwa maana ya NGO. Tumezoea kusikia hilo neno, si ndio? Ile ni NGO ya mbunge wenu, mwakilishi wenu. Kwa hiyo ile NGO ni ya kwetu. Ile NGO itatuwezesha mambo mengi sana. Sisi ndio walezi wa familia. Mimi nimeishi Chunya, nafahamu mazingira yetu. Kuna watoto wanasoma mazingira hatarishi. Mabinti zetu Chunya tunaongoza watoto kupata mimba kwenye umri mdogo. Toka nikiwa DC nilipambana na hilo, tunatakiwa tuendelee kupambana nalo kuhakikisha tunawaokoa watoto wetu nao waweze kufikia ndoto zao, ili kesho tuwapate wakina Mary Prisca wengine, kesho tuwapate wakina Tulia wengine, kesho tuwapate viongozi wakubwa kutoka wapi? Tuendelee kujivunia, si ndio jamani? Kwa hiyo kupitia ile NGO tutahakikisha tunakuja kusaidia kumwezesha mtoto wa kike aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo ule ni mradi ambao utakuwa endelevu mpaka miaka 5 iishe. Na taarifa nzuri, huyu baba yetu wa kizungu mnayemwona hapa hajaishia kutoa majiko. Amesema wamama hawa mbona wakarimu, Mary umewafanya nini? Kafurahishwa sana. Anaendelea kutoa ahadi za kuona anatusaidia jamii yetu.
Sasa hii taasisi yetu leo imeshatoa tayari hizo milioni 5. Kama mambo yamekuwa mazuri, tunazindua na hela tayari zimeshatoka. Kwa hiyo nikupongeze sana pia kwa kuanzisha taasisi hii, kwa sababu itakuwa ni rahisi zaidi kufanya kazi na wanawake, na kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba hii taasisi ni kwa ajili ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ninakupongeza kwa kuanzisha taasisi, lakini tunaamini kwamba hii haitakuwa kama taasisi nyingine ambazo zinaibuka hivi alafu tunajiuliza hivi imeenda wapi? Hii hapa inaenda vizuri kwa sababu dada yangu yuko hapa, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo hili nalo nakupongeza, ni wazo zuri, ili na wewe ukiwa na chombo kinachofanya kupitia hicho kufanya kazi inakuwa ni rahisi zaidi. Nakutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako kupitia hii taasisi, na tunaamini kama walivyosema, wako wengine taasisi zipo wamesema zitafanya kazi, alafu zile kazi zikija hela wanakula wenyewe, lakini wewe utakula wanavyofahamu, unavyotupenda wanawake wa mkoa wa Mbeya, bila shaka utatengeneza hii taasisi kwa ajili ya kutuhudumia sisi sote, na hiyo huduma kwa hakika tutaipata.
Aidha, MWEF ina lengo la kuwafikia wanawake katika taasisi zote za mkoa wa Mbeya, ambapo mpaka sasa imeweza kuzifikia kata zaidi ya 180 za mkoa wa Mbeya, na taasisi imewezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapa mitaji, miche ya matunda, vitenge, majiko ya gesi na mitungi yake ili kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji ambavyo huharibiwa kwa kukatwa miti hovyo.
Mbali na majukumu hayo, taasisi imekuwa ikijihusisha na kutoa huduma za kiuchumi, afya na matibabu kwa watu wenye uhitaji, ambapo baadhi wameweza kulipiwa huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Katika hatua nyingine, mbunge Mary Prisca Mahundi kwa kushirikiana na wadau wa Oryx Gas ameweza kutoa majiko zaidi ya 500 kwa wilaya zote za mkoa wa Mbeya kwa mchanganuo ufuatao. Wilaya ya Chunya ametoa majiko 70 na mtaji wa 100,000 kwa wanawake wa UWT sambamba na miche ya matunda, pia shilingi 9,500,000 kwa ajili ya mradi wa Kalasha ili kuwaondolea usumbufu wa michango ya mara kwa mara. Hata hivyo, amechangia shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wilaya ya Chunya ikiwa ni malipo ya mafundi. Kwa wilaya ya Mbeya mjini, mhandisi Mary Prisca Mahundi ametoa majiko ya gesi na mitungi yake 120 na 100,000 kwa kila mwanamke wa UWT na miche 120, pia shilingi 700,000 kwa ajili ya kuchangia ukarabati wa jengo la UWT ambalo litakuwa ukumbi utakaowasaidia wanawake kujikwamua kiuchumi. Katika wilaya ya Mbeya vijijini, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya mhandisi Mary Prisca Mahundi ametoa majiko 150 na zawadi zinazofanana na wilaya nyingine kama miche ya matunda na mitaji ya shilingi 100,000 moja. Ofisi ya UWT mkoa wa Mbeya vijijini ilipatiwa mtaji wa shilingi milioni 5 ili watumie kuzalisha na waondokane na michango ya mara kwa mara. Akiwa katika ziara yake wilaya ya Kyela, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya mhandisi Mahundi ametoa majiko 130 na zawadi nyingine kama zilizotolewa katika wilaya nyingine. Wilaya ya Rungwe ni miongoni mwa wilaya zilizonufaika na mpango wa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya mhandisi Mary Prisca, ambapo wilaya hiyo imepatiwa majiko, miche ya matunda na mtaji wa shilingi 100,000 kila mmoja. Ofisi ya UWT wilaya ya Rungwe imepatiwa shilingi milioni 5 ili wazitumie kama mtaji wa ujenzi wa vyumba vya biashara. Mbunge hakuishia hapo. Wanawake wa wilaya ya Mbarali nao wamenufaika na uwepo wa ubunge wao, kwani wanawake 100 wamenufaika na majiko ya gesi, mtaji wa 100,000 na miche ya matunda. Ametoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT, pia ujenzi wa ukumbi, ambapo mbunge amewahamasisha suala la ujenzi baada ya kusuasua kwa muda mrefu, na sasa rasmi ukumbi na nyumba vimeanza kujengwa. Hata hivyo, UWT wilaya Mbarali imepewa shilingi milioni 5 kwa ajili ya mradi wa shule ya chekechea. Mwezi Disemba mwaka 2021, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi aliendelea kuwajengea uwezo wanawake wa UWT mkoa wa Mbeya, mbali ya viongozi ambao ni wapiga kura wake. Yeye ameamua kutoka nje ya sanduku kwa kuwawezesha mitaji ya 100,000 kila mmoja kwa wanawake mbalimbali, ambapo alitoa majiko ya gesi na mitungi yake sanjari na kuwapa mafunzo ya uchumi na ujasiriamali kupitia wakufunzi kutoka VETA Morogoro. Mwezi Julai mwaka 2022, Mbunge Mary Prisca Mahundi ameendelea kuwajali wanawake wa mkoa wa Mbeya. Mbali ya kuzitembelea wilaya zote, akiendelea na kampeni yake ya utunzaji wa mazingira, aligawa miche ya parachichi na majiko ya gesi ili kutunza vyanzo vya maji, pia kujipatia lishe pamoja na kujiongezea uchumi, ambapo jumla ya wanawake 500 walinufaika na majiko ya gesi na mitungi yake. Kampeni hiyo iliendelea hadi mwezi Disemba mwaka 2022 kwa kuwakutanisha wanawake wote wa wilaya zote, ambapo baraza la UWT lilifanyika jijini Mbeya, ambalo pia lilikuwa na lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapatia mafunzo kutoka VETA Morogoro kwa mara nyingine tena.
Vyombo vingi vya fedha Wanakuwa wagumu kutoa hela kwa mtu mmoja mmoja wa biashara ndogo ndogo, si ndio? Pia masharti yanakuwa mengi ambayo unakuta hiyo sharti wanalokupa wewe mwenyewe huna, si ndio? Lakini tuna serikali pendwa, serikali inaongozwa na mama, serikali inaongozwa na mwanamke mwenzetu mwenye huruma. Amewaambia halmashauri zetu zote zitenge 10% kwa ajili ya sisi wanawake, 4 kwa ajili ya vijana, 4 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, 2. Wangapi walikuwa wanajua hilo? Tayari umepata kitu cha utofauti humu ndani, tofauti na wakati unaingia, si ndio? Kwa hiyo zile 4% za halmashauri ni za wanawake wote, bila kujali hali ya kiuchumi, bila kujali kabila, bila kujali lolote. Kwa hiyo baada ya kuelewa somo la leo, uzuri, raha, shida za wanawake wa mkoa wa Mbeya ninazifahamu vizuri sana.
Hofu mambo mengi.
Kwa hiyo nikasema kabla hatujamaliza huu mwaka lazima tuweke mipango yetu kama wanawake.
Yeah.
Jana nilifanya na wanawake ambao ni viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania kutoka kwenye makata yetu. Nikasema leo ninataka wanawake wa kawaida kama sisi hapa ambao tuko hapa mjini, tuko Mbalizi, baadaye tutatafuta na wanawake wa wilaya nyingine zote tuweze kuungana ili nifahamu Mbeya wanawake tuko wangapi na nifanye nini kama mwakilishi wenu ili kuona tunasaidiana hasa kiuchumi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona eneo la uchumi kila mmoja anashiriki. Kwa hiyo na sisi wa biashara ndogo ndogo lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuona tunawajibika, tunafanya kazi kwa bidii, tunatafuta mitaji iwe kwenye vikundi zaidi, na pia baadaye baada ya kukua basi kila mmoja aweze kuwa na uwezo wa kukopa yeye kwa jina lake. Amina. Mnanifuatilia? Mnanielewa?
Mwanzoni mwa mwaka 2023, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka CCBRT, hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, aliandaa kambi ya matibabu kwa wanawake wanaosumbuliwa na ugonjwa wa fistula, ambapo wanawake kutoka mikoa ya nyanda za juu walipatiwa matibabu bure, kambi iliyofanyika hospitali ya wazazi Meta. Kambi nyingine ya matibabu ya macho iliandaliwa na Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Kambi ilijumuisha madaktari kutoka Ujerumani na hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, ambapo imefanyika kwa mafanikio makubwa. Baadhi ya wagonjwa walifanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho bure, wengine wakifanyiwa uchunguzi wa kina. Mwishoni mwa mwaka 2023, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi aliandaa tamasha kubwa la wanawake lililojulikana kwa jina la Mary Prisca Mama Ntilie Festival, likijumuisha wanawake wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya, ambapo washiriki wote walipatiwa kilo 5 za mchele, jiko la gesi na mtungi wake. Lengo ni kupambana na uharibifu wa mazingira pamoja na kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika matumizi bora ya nishati safi ya gesi. Tamasha hilo pia ndani yake kulikuwa na shindano lililodhaminiwa na kampuni ya gesi ya Orex kwa usimamizi wa mkufunzi Anyubatike Kamwela kutoka VETA Mbeya. Kupitia mashindano hayo, washindi walizawadiwa pesa kwa washindi wa kwanza kwa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Baraza jingine la UWT mkoa wa Mbeya lilifanyika Disemba mwaka 2023 ufukwe wa Matema wilayani Kyela, ambapo wajumbe kutoka wilaya zote za mkoa wa Mbeya walihudhuria, mgeni rasmi akiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Patrick Mwalunenge, ambaye aliwaasa wanawake kuwa na mshikamano.
Kikubwa tuwe na umoja, mshikamano na tupendane kweli toka moyoni. Hakuna binadamu aliyekamilika. Ukimtaka umpate wewe mtu aliyekamilika, labda ashushwe na malaika kutoka mbinguni, ashuke awe kama wewe. Lakini kila mtu ana mapungufu yake. Lakini kinachotuunganisha ndani ya Chama cha Mapinduzi ni chama chetu na taratibu na kanuni zilizowekwa kwenye chama, sio mtu. Hilo niliomba nilisisitize sana kwa sababu tunakokwenda 24, 25 tuna chaguzi kubwa kabisa ambazo zitatuletea heshima ya mkoa wetu lakini na nchi yetu. Kama tutakuwa wamoja, tukiongea tu hapa kwamba tutashinda tutashinda, tunajidanganya. Kwa sababu upinzani wa chama chetu unatoka ndani ya CCM. Uongo kweli? Inatokea tu kwa sababu mtu hampendi mtu fulani, basi yeye anaenda kukiadhibu chama. Sababu mtu fulani tena anamletea maneno, ni mtu anamletea maneno tu, unaona mtu fulani yule, yule Prisca Mahundi, achana naye kabisa. Anaambukiza sumu kwa watu wengine, mnasahau mazuri yote ambayo amewafanyia. Niwaambie wana CCM wenzangu, chama hiki kimetoka mbali sana, lakini hatufikii yale malengo ambayo walijiwekea viongozi wetu kwa sababu ya mambo ya minong'ono minong'ono na maneno. Yaani mna mtu mzuri anaweza kusaidia chama, lakini mnaanza kumtengenezea tu figisu tu. Hivi niulize swali, mtu anayeweza kuwakusanya watu wote hapa na watu wametoa ushuhuda hapa toka moyoni na Mungu anasikia. Leo hii anakuja mtu anaongea kitu kuhusu huyo mtu kibaya, mnasema ni kweli huyo mtu mbaya. Hivi kweli Mungu atawaacha salama? Mtakuwa mmetenda dhambi kubwa. Mpeni mtu haki yake na mumpongeze anapofanya jambo zuri. Vitu hivi huwezi kukuta sehemu yoyote. Mimi nakupongeza sana mheshimiwa, sana. Na niwaambie wazi, mimi mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, mimi kwangu nilisema umoja kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi, siasa na uchumi. Uchumi si ndio huu? Sasa mimi nitaachaje kumuunga mkono huyu? Na hili nalipigia mstari, nasema hivi, sio mbunge wa viti maalum tu, nataka hata wabunge wa majimbo wafanye haya yanafanya, sababu lengo ni kuwanyanyua watu wetu kiuchumi. Niliposema kwamba mimi nataka siasa na uchumi, nilikuwa na maana, na sikusema kwamba mimi nitafanya kila kitu mwenyewe, lakini mimi ni kutengeneza njia na miongozo. Kila fursa inayojitokeza ya kuweza kusaidia wana CCM wenzetu, mimi lazima niunge mkono kwa nguvu zote. Watu wametoa shuhuda hapa, wanataka kutoa machozi. Haya ndio mambo ambayo nataka tuyaunge mkono. Tuache maneno maneno ya kunong'ona nong'ona na ufitini ufitini, hauwezi kusaidia. Mimi nishasema maneno na majungu kwangu hayana. Mimi niletee mipango na mimi nakuunga mkono. Mary, please.
Mwalunenge sema, Mwalunenge sema, sisi wanawake, sisi wanawake, Takalulu wakina mama.
Mwezi Juni 29 mwaka 2024, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi amefanya vikao vya mabaraza ya UWT mkoa wa Mbeya, akifungua na kufunga mabaraza hayo huku akihimiza umoja, upendo na mshikamano, sanjari na kuwawezesha wanawake kiuchumi, pia kutoa hamasa ya ushiriki wa wanawake kujiandikisha na kupiga kura, pamoja na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili apate kura za kishindo kutokana na maendeleo makubwa aliyoyafanya nchini kama miundombinu ya afya, elimu, barabara, umeme, maji na mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Pamoja na kuhudhuria mabaraza hayo, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi amekuwa akitekeleza agizo la mwenyekiti UWT Taifa Mary Chatanda kwa kuwapatia kanga na vitenge vyenye ujumbe wa wanawake kujitokeza kujiandikisha na kugombea nafasi za uongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Awali, ziara imeanzia wilaya ya Chunya.
Ni siku ya kipekee kabisa, siku ambayo nimeweza kukamilisha wilaya ya 6 ndani ya mkoa wa Mbeya. Mimi ni mbunge ninayewakilisha mkoa, kwa maana wilaya zote nina wajumbe ambao ninawatumikia. Lakini vile vile nina wanawake wanaoishi mkoa mzima huu ambao mimi ndiye mwakilishi wao. Kwa hiyo nina furaha sana kwa sababu nimeweza kuhitimisha vizuri katika UWT Mbeya Jiji, baraza la kikanuni, na safari hii nilianzia pale Chunya ambapo ndio baraza la kwanza la kikanuni lilifanyika la Umoja wa Wanawake. Na katika baraza la Umoja wa Wanawake Chunya niliweza kufanya ndani ya jumuiya, lakini vile vile katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndio mlezi wetu. Chama cha Mapinduzi niliweza kuchangia kwa shilingi milioni 10 ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya, lakini nikaendelea na shughuli zangu kuwatumikia wanawake. Kwa Chunya niliendeleza swala la siasa na uchumi. Siasa na uchumi ni muhimu sana. Wao tayari wanakarasha, kwa hiyo wanaendelea na kazi vizuri. Mpaka sasa nimeshawakabidhi milioni 15 katika milioni 20 ambayo nimewaahidi ya uongozi wangu wa miaka 5. Lakini baada ya hapo niliweza kwenda kwenye kuhudhuria baraza la Umoja wa Wanawake pale Mbeya vijijini, Mbeya DC, lakini na wenyewe vile vile tuliweza kuongelea masuala ya uchumi na siasa. Wale niliwapatia milioni 11 ambazo kidogo kazi zake hazikukaa vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuachia uhai. Tunaendelea kujipanga namna ya kuona tunaboresha kule tuliko haribu. Kwa hiyo wao sasa hivi nimewashauri tuweze kupata mradi wa karasha. Karasha hili litakwenda kutumika katika machimbo ya dhahabu Chunya, ambako ninawahakikishia kupitia mradi huu tutaweza kuendeleza ile mradi mingine ambayo inakwenda taratibu taratibu. Baada ya Mbeya vijijini nikaelekea wilayani Kyela, nako mambo si haba, wakina mama walikuwa na bashasha. Kwa sababu gani? Siasa na uchumi ndio ajenda yangu ya kudumu. Kwa wilaya ya Kyela wao tayari tuna karasha ambalo tunatarajia kwenda kukabidhiana wiki 2 zaidi. Lakini baada ya kupata lile karasha, na wenyewe nimewaahidi nitawaongezea milioni 5 ili tuone kwamba tunafanya kitu kingine cha kwa pamoja, mradi uwe wa pamoja. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo UWT mkoa wa Mbeya na kupitia mimi mwakilishi wake tuko serious na kuhakikisha tunajitegemeza kiuchumi ili siasa zetu ziweze kufanyika kwa urahisi. Lakini vile vile baada ya kufanya wilayani Kyela nikarudi wilaya ya Rungwe. Rungwe napo niliweza kutoa milioni 11, milioni 12, milioni 6 tulinunua uwanja ambao tayari tumeanza ujenzi wa nyumba katibu ambayo imeambatana na vibanda vya biashara, uchumi na siasa, vibanda vya biashara. Kwa hiyo wakati katibu anakaa katika makazi yake ya kudumu yaliyo safi na bora, lakini vile vile ataweza kukusanya kodi katika vibanda vya biashara. Lakini nikaona haitoshi, na wao nimewashauri, hebu tuelekee kwenye machimbo. Kule kwenye machimbo hakuongopi, ni usimamizi tu, na kwa sababu akina mama wajasiri wapo, basi watasimamia vizuri, nitawaongoza. Mimi tayari nilitangulia huko kuona kwamba namna gani unaweza ukasimamia na ukafanikiwa. Yote niwashukuru viongozi wangu wakuu kwa kuniamini, nilihudumu pale kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nina kauzoefu kidogo kwa shughuli zinazoendelea pale. Kwa hiyo Rungwe na wenyewe sasa wanakwenda kumiliki karasha. Haya yote tunataka tuyafanye, lengo ni kuona kwamba siasa na uchumi mkoa wa Mbeya, wanawake tunaweza. Kwa hiyo tayari baada ya karasha kupatikana, Rungwe watakuwa wameshapata milioni 16 katika zile milioni 20 nilizoziahidi. Baada ya Rungwe nilikuwa wilayani Mbarali. Mbarali napo si haba, wamefanya kazi nzuri sana.
Wao niliwapatia milioni 11, wameweza kujenga pia nyumba ya katibu na vyumba vya madarasa vya chekechea. Sisi wakina mama ni walezi na walimu wazuri sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kutunza watoto wetu, tukawaandalia madarasa pale ili waweze kuhudumiwa katika ngazi ya chekechea. Na wenyewe nimewashauri kwa sababu tunapotumia hizi fedha za miradi kujenga, hela inalala mpaka ije iweze kuleta return inachukua muda mrefu. Na wao nimewashauri ni vema fedha iliyobaki kwangu milioni 9 niiongezee milioni tukaweze kupata karasha. Utaona kwamba sasa Mary Prisca nimeona tu UWT mkoa wa Mbeya tuwe wachimbaji wa dhahabu, waongezaji thamani ya madini ambayo yanapatikana. Lakini yote hii ni kwa nini tunajitafuta? Tunataka kujijengea heshima. Wanawake tunataka tumiliki uchumi, uchumi halali, uchumi ambao tunatoka jasho sisi wenyewe ili tuweze kujitegemeza, kulinda heshima zetu ndani ya familia zetu. Mama ukiwa vizuri kiuchumi, heshima ndani pia inaongezeka, kwa sababu unakuwa unachangia pato la familia, unachangia uchumi wa familia. Baba anapata naye ahueni. Maana wakina baba wengi wamekuwa wakilalamika wanakufa kwa presha, wajane wamekuwa wengi kwa sababu mahitaji yote tumekuwa tukiwategemea wao. Sasa tumesema Mheshimiwa Rais ameongoza njia, wanawake tunaweza kupambana. Tumesema wanawake wa UWT mkoa wa Mbeya tujitafute. Kwa hiyo tunakwenda kufanya shughuli katika machimbo ya dhahabu. UWT Mbeya Jiji, baraza la kikanuni vile vile. Hapa napo mradi unaoendelea ni ujenzi wa hostel. Wao tayari nimeshawapatia milioni 13. Kwa hiyo hii milioni 7 iliyobaki na yenyewe inaendelea kujitafuta kutumia wadau mbalimbali ambao wana nia njema na Chama cha Mapinduzi, wana nia njema na Umoja wa Wanawake. Lakini tukishapata hao wote wakituwezesha, tunaendelea kuwekeza ili kesho tuache kusubiri wadau waje watuwezeshe. Kwa hiyo kupitia ile hosteli pale tukiikamilisha, ninaamini tutaweza kupiga hatua na kuona kwamba kila wilaya sasa inakwenda kupata mradi kamili ambao utaweza kutuletea mapato halali, mapato yatakayotuwezesha kuendesha vikao vyetu vya kikanuni, kufanya safari za dharura tutakazozipata, kushiriki mikutano Dodoma tunapoitwa bila kuhangaika na kuombaomba. Wanawake tumesema tumeamua kufanya kazi kwa bidii kwa sababu tunaweza. Hiyo ni siasa na uchumi. Lakini vile vile katika ziara yangu hii ya siku 6 mfululizo katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya na kuhudhuria mabaraza ya UWT ya kikanuni, nimeweza pia kugusa ujenzi wa nyumba za makatibu wa wilaya. Kila nyumba niliweza kushiriki kadiri ya mahitaji. Sehemu iliyohitaji milioni 2 kama Mbeya vijijini nimewaahidi. Pale Rungwe wamehitaji milioni 2.5 nimewaahidi. Ninakwenda sasa kujitafuta, kupambana na kuona kwamba wote wenye dhamira njema ya kuona kwamba tunategemeza umoja wa wanawake tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ziara hii ninaihesabu ni ziara ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu wanawake tumekumbushana, tumepeana ari ya kwenda kujitafuta. Lakini tusisahau kila Disemba nimekuwa nikimwezesha mwanamke mtaji wa 50,000. Na sasa hivi tunataka kuendelea kuona kwamba wanatuletea success stories, wamefanya nini ndani ya mwaka huu 2024. Je, ule mtaji nilioutoa kwa miaka 3 mfululizo 150,000 kwa kila mwanamke, wameweza kufanya nini? Ili baada ya hapo niweze kuona mimi nikiwa kama mwakilishi ndani ya bunge nafanya nini, nawasaidiaje, na kuwaje kuku bata, unanielewa? Kwa sababu hapa mmoja akitembea watoto wanakaa nyuma, lakini mwingine akitembea watoto wanakaa mbele. Mimi nimesema watoto wangu watakaa mbele, twende tukue pamoja. Na huu ndio wito wangu kwa wanawake wote. Ninaporudi kwenye serikali za mitaa mwaka 2024 tunakwenda kwenye serikali za mitaa, utaona tumeweza kupata vipeperushi kutoka UWT Taifa. Hivi vitenge tunakwenda kuvitumia kama vipeperushi vya kuongeza hamasa. Tunaenda kuambia wakina mama wajitokeze, wagombee nafasi mbalimbali kwenye serikali za mitaa, na sisi ambao tayari ni viongozi tutawashika mkono, tutawapigania ili washinde. Hiyo ndiyo dira ya Umoja wa Wanawake Taifa. Mheshimiwa Mary Chatanda, mama yangu Zainab Shomari, katibu mkuu wetu Susan, lakini vile vile kamati ya utekelezaji ya taifa imeendelea kutuhimiza Sisi wanawake viongozi tuwashike mkono viongozi watarajiwa ili tuongeze idadi ya viongozi wanawake katika ngazi za maamuzi, na hili tunaliweza. Hapa tunaelekea maandalizi ya uchaguzi mkuu mwakani. Hakuna asiyejua Dr. Samia amefanya nini katika nchi hii. Viporo vyote vimepashika, vimelika, sahani zimekombwa. Hakuna mradi uliolala. Ndio maana yangu. Kwa hiyo Dr. Samia amefanya kazi nyingi sana. Lakini vile vile miradi mipya ameweza kuibua, ameweza kutafuta fedha. Tumemwona mama hatulii, ambao walidhani kwamba mwanamke atachoka, tumeweza kuiona nguvu ya mwanamke. Yule mama anasafiri kila leo, anabadilisha ndege, anabadilisha magari, anasafiri usiku na mchana. Yote ni kutafutia Tanzania fedha. Mwanamke ana nyota, Dr. Samia ana nyota yake. Mataifa yamemuelewa, yanatupatia fedha nyingi za misaada, za mikopo rafiki. Yote hiyo ni nini? Watanzania tuweze kunufaika naye. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wanawake tumesema tuna jambo letu 2025. Ndio maana sasa hivi tunatafuta uchumi ili wakati ukifika mwakani sisi ni shuka kwa shuka, blanketi kwa blanketi, kitaeleweka. Wanawake tutasimama kuhakikisha Mheshimiwa Dr. Samia anakwenda kuvunja rekodi, mwanamke imara, mwanamke wa mfano anakwenda kuvunja rekodi, ashinde kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Na hiyo ndio tunasema nguvu ya mwanamke, uwezo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, moja ya maagizo ya UWT Taifa ni kuhakikisha tunarasimisha viongozi wenzetu. Tunakwenda mitaani, kwenye matawi, kwenye mashina kuhakikisha tunawasajili kidigitali wale wote ambao tunawaingiza ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwenye jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baadhi ya wilaya kama Kyela tumeweza pia kuzindua madaftari 219 kwa lengo la kuwaandikisha wale wanachama wapya. Baada ya kuwaandikisha tunawasajili kidigitali. Kwa hiyo pia nimeweza kuchangia simu 15 kwa kuona kwamba wilaya zote ziweze kupata simu, lakini pia ofisi ya mkoa iweze kupata simu kwa lengo la kuona kwamba tunasajili kwa haraka kwa sababu ya vitendea kazi sasa tumevipata. Kwa hiyo makatibu wa wilaya wana maafisa TEHAMA kwenye ofisi zao wawatumie kwa wakati huu kwa haraka sana, maana mimi kama mwakilishi nimeshaongeza vifaa vya kufanyia kazi. Lengo kazi iende kwa haraka kabla ya wakati wa uchaguzi ukifika, jalamba likipigwa, tutakapoingia huko mitaani kwa ajili ya kufanya kampeni, basi tuwe tumesajili wakina mama wa kutosha.